Fanya 1 2 3. Je, unajipangaje kwa ajili ya hicho unachokifanya? Mimi nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Sawa. Unajua, na ninatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mipango yako ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Unajua kwenye mfanyabiashara mkubwa kuna changamoto gani uko tayari kukabiliana nazo? Na upo hapo, uko kwenye type ipi na watu gani? Wafanyabiashara wakubwa kati ya wanaokuzunguka, wewe ndio mfanyabiashara mkubwa. Alafu huna marafiki walio juu yako na hutaki kupokea changamoto za wale wa juu, hauwezi kufika popote. Hauwezi kwenda popote. Lazima upate changamoto kwamba hivi alifikaje, alikwendaje? Alafu watu wengi hatutaki kusoma vitabu vya watu waliofanikiwa. Hatutaki kusoma. Hatutaki kupokea maarifa kutoka kwa mtu mwingine. Hatutaweza kumove kwenda hatua nyingine. Kama unajijua wewe ni fulani, anza kujitafuta. Anza kutafuta watu wa aina yako. Amen. Amen. Lakini ukiona tunalazimishana, wewe hauna hicho kitu. Wewe hauna. Leo tunasema waimbaji. Tunataka waimbaji. Hivi kweli kuimba unalazimishwa? Wewe hauna hicho kitu. Aliye nacho halazimishwi. Yeye mwenye atautafuta muda wake, ataweka ratiba nzuri ili fanye nini? Aimbe. Kwa sababu akiimba ni tiba ya moyo. Kabla hajamhudumia mwingine, kwanza yeye mwenyewe anafanya nini? Anajihudumia. Unajua kuimba ni raha, eh? Kuimba ni sawa sawa na kunywa kitu unakipenda. Wangapi wanakunywa koka? Alafu koka ya baridi. Alafu unakunywa koka na nini? Wanakula na nini? Na kiti moto. Wengine na nyama choma tu. Wengine na ndizi mzuzu. We acha bwana we. Unaweza kukufuru. Sasa ndivyo ilivyo uimbaji unapopita kwenye koo la mtu. Anaposema Yesu ni Bwana. Asiye nacho anasema naye huyu anatukela tu, sio naimbaje. Lakini mwenyewe kama Coca-Cola ya baridi. Wanaokuzunguka ni akina nani? Aliye na kitu. Ukisha kujijua mimi ni fulani, utajua cha kusema. Utajua ninaongea nini kwa sababu mimi ni nani. Hatuongei tu bora tumeongea. Kuongea tu bora tumeongea tulishaachaga zamani. Yesu alikuwa anajua nini anaongea mbele za watu. Akiongea, akiwaongea, akilipua, alafu anatoka. Akitoka akienda kukaa, wanafunzi wake wanamfuata. Wanamwambia, Bwana, hatujaelewa. Pale ulikuwa unaongea ulimaanisha nini? Anasema nilikuwa natoa mfano ule, nilikuwa namaanisha 1 2 3. Alikuwa anajua anaongea nini. Wewe unaongea nini? Mwenye maono na anayejua wapi anaenda. Hatukimbizani tu bora tumekimbizana. Kuna mahali tunatakiwa kujua. Kuna mahali unatakiwa kuelewa. Ni itakupa amani na urahisi ukijijua wewe ni nani. Lakini ukiwa hujijui utasema kila siku mimi wananionea, mimi wananionea. Hujawahi kukaa na familia mtoto analalamika kila siku, mimi mnanionea, mimi na hajijui yeye ni nani. Amekuja kwenye ile familia alafu hajui yeye ni nani. Kazaliwa pale anaona yeye ni nani, hajijui. Ndio maana nafikaga mahali Mungu aliweka kanuni, wakikaa tukiwalea wote wanasambaa wanaondoka. Kwa sababu wale ni akina nani? Sio watoto wetu. Tulipewa heshima ya kuwaleta, alafu majira ya kuondoka wanaondoka, tunabaki. Wewe ni nani? Unafanya nini? Uko kwenye nafasi yako au bado unazulula milima ya sasa? Bwana Yesu asifiwe. Danieli 1. Danieli 1. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka 21. Lakini nitaomba tusisome mstari hii ni mirefu. Tutasoma kuanzia 15 na kule mwishoni, alafu mimi nitaeleza.
Danieli 1
Kuanzia mstari wa 15.
kuanzia 15. Nasoma.
Ndio.
Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi.
Na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Ndio.
Mstari wa 16. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu.
Ndio.
Mstari wa 17. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Mstari wa 18. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza.
Ndio.
Mstari wa 19. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa 20.
Asante, twende mpaka 21 nimesema.
Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Mstari wa 21. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza habari ya Danieli na ndugu zake watatu. Hawa watu wamebebwa huko, wamebebwa utumwani, wana wa Israeli Yuda hao wamechukuliwa, wamekuja Babeli. Wametoka katika nyumba ya kifalme, wametoka huko, lakini wamekuja huku utumwani, lakini wakachukuliwa wakaletwa hapa utumwani. Lakini ili waweze kuelewa utaratibu na maisha na mazingira ya nini ya watu wa Babeli. Wakiwa katika hapa, mfalme akatoa oda kwamba wote waliokuja ili waweze kusoma vizuri, waweze kuelewa maisha ya kwetu hapa sisi tulipo, desturi zetu, lazima wawe na muda wa kujifunza mambo haya. Wanapojifunza hizi hatua, ni vizuri wakae ndani, alafu wakaandaliwa chakula kizuri cha kifalme. Hii oda imetoka kule. Yule aliyekuwa anawasimamia akaenda akawaambia. Danieli akawatch kwenye ulimwengu wake wa roho akasema, hapa tunaenda kupewa vitu ambavyo si chakula chetu, tunapaswa tule. Akamuomba yule mtu, akamwambia, Bwana, wewe ni kiongozi, umepewa kutusimamia, sisi tuko chini yako, naomba utufichie siri hii, sisi utupatie tu chakula cha ajabu ajabu tu, huu mtamu tu tutakula, tuangalie kwa siku hizi chache tu 10, ukiona tunadhoofika basi utatubadilishia, lakini kama hatutadhoofika, hiki kiwe chakula chetu. Wakiwa wamekaa hapo wametulia, yule mtu akawaelewa, wakaanza wengine wanakula wanajisonsomoa. Unajua Ikulu kuna kila aina ya masonsomo, na kama mmetoka sijui wapi huko mwenzangu, mtakula mpaka utakula. Hawa walikataa vyakula vya thamani kwa sababu walijua vitawaharibia hatima yao. Walikaa wakala wakala, wanajua walichokuwa wanafanya, huku wanasoma zile ile elimu ya Wakaldayo, wakawa wanasoma. Ilipofika wakati wanatakiwa kwenda kwa mfalme, walipoangaliwa namna hii, wako vizuri. Mungu amejitukuza kwenye maisha yao, wanapendeza kuliko waliokuwa wanakula misosi ya maana. Walipopelekwa kwa mfalme, walionekana bora. Alafu ni nini walikuwa wanasomea? Walikuwa na ufahamu, walikuwa wanasomea wajue hekima, kutembea kwenye sheni fulani, alafu unakimbia maombi. Danieli akakaa pale. Walipokaa pale na wenzie, Mungu alijitukuza. Alafu walionekana the best kuliko wengine, wakatukuzwa, wakapewa nafasi zao.
Ni nini nataka kufundisha? Jua wewe ni nani. Ukijijua wewe ni nani, hautahangaika na barabara ya kushoto, hautahangaika na barabara ya kulia. Hata kama wengine watakuwa na maisha mazuri kukuzidi, usitikisike. Jua majira yangu bado. Umenielewa? Jua majira yangu bado, kwa sababu niko kwenye position yangu. Sijahama leli, niko kwenye leli. Majira yako bado. Hawa hawakujali wako utumwani, walisimama kwa sababu ya lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yao. Usikimbie kushoto na kulia. Ukijijua wewe ni nani, utakaa kwenye ile nafasi. Haujui wewe ni nani, ndio maana tunalazimishana. Jamani tuimbe, jamani tuombe, jamani njoo kwenye ibada. Haujijui wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mpagani, wewe ni wa jehanamu, wewe ni wa wapi, haujijui. Wanaojijua kwamba wao ni wanani, ndio maana wana bidii katika hicho wanachokifanya. Hauna bidii hata kumtafuta Mungu. Hauna bidii hata kwenye biashara. Hauna bidii kwa lolote. Wewe utatuelewa tu. Wanaenda nyumbani mwa Mungu mara ngapi? Mara 5. Wewe unaenda nyumbani mwa Mungu mara ngapi? Mara moja. Lini? Leo Jumapili. Wakati wenzio Jumatatu wanaenda mara 5, Jumanne mara 5, Alhamisi mara 5, Ijumaa mara 5. Siku zote za maisha yao wanaenda mara 5. Wewe kwa wiki unaenda mara ngapi? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ndani ya moyo wako una feel nini? Wale wakikosa muda wa ibada, wakikosa muda wa swala, yuko radhi kukufungia mlango kwamba nitakuhudumia baadaye, kama ni riziki yangu nitaikuta, alafu anaondoka na kuacha. Wewe je? Mungu wao hawakubali. Lakini wewe unayekubaliwa na huyu Mungu, ndani ya moyo wako unapokosa kuwa na ibada ya maombi, unajisikiaje? Unapokosa muda wa kumwabudu Mungu, unajisikiaje ndani ya moyo? Nini furaha ya moyo wako? Ni nini kinakupa furaha ya moyo wako hapa duniani? Ni nini kinakupa kicheko? Nani anayekufurahisha mpaka unasema yes, fulani amenifurahisha? Ni nani? Mume wako ndiye anakufurahisha, lakini Mungu hakufurahishi. Ni nani? Ukininyima nisiombe kwa siku mbili, umeninyima kufurahi. Umeninyima kufurahi. Ukininyima kusifu hata nikiwa peke yangu, umeninyima kufurahi. Maana ninajua ninaposifu ndani kunatokea chemchemi za vicheko. Kuna maji yanabubujika huko ndani. Ninapoomba, ninasikia kuna anga, kuna connection moja isiyo ya kawaida ambayo mtu mwingine hana, lakini ninasikia hicho. Ndio maana usiku wa manane ninaamka bila kuamshwa, kwa sababu ninajijua mimi ni nani. Who I am, my friend? Who are you? Wewe ni nani? Unafanya nini? Kuna watu wengine ni mainjinia wa ujenzi wa magorofa. Hiyo kazi asipofanya kwa mwezi anaumwa. Anajisikia vibaya kubeba yale mazege, kanyaga kanyaga masimenti, maana ndiko moyo wake uliko. Wewe unafanya nini? Ni nani? Mimi ni njia, kweli na uzima. Wewe ni nani? Danieli na ndugu zake walijijua ni akina nani. Hawakukifurahia chakula cha mfalme. Wakajua hiki kitatuharibia, hiki kitatupotezea muda, hiki kitatuchelewesha, kitatuunganisha na miungu ya kwao hawa. Sisi tumekuja hapa pamoja na kwamba tumechukuliwa utumwani, tumekuja kwa sababu moja. Kuna lengo ambalo Mungu ametuleta ili taifa hili limjue Mungu wa kwangu mimi Danieli. Wajue Mungu tunayemwabudu na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Hawakubadilisha Babeli. Hawakuibadilisha Babeli. Nebukadreza hakumjua Mungu wa Danieli.
Mama Sara, naomba usimame. Hawakumjua Mungu wa Danieli. Mtaani kwako anakujua kama nani? Nyumbani kwako anakujua kama nani? Kazini kwako anakujua kama nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hapa kanisani mchungaji wako anakujua kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wako anakujua wewe ni kama nani? Mungu anakujua kama nani? Ni kitu gani kinachokupa amani unapoingia nyumbani mwa Mungu? Hivi umekuja nyumbani mwa Mungu leo, umekuja kufanyaje? Ni nini kimekupa amani? Ni nini kinakufurahisha? Hata ukiwa peke yako njiani, ni nini kinakupa amani? Nakwambieni duniani mnayo dhiki, lakini nini? Jipeni moyo. Dunia haina amani, lakini ndani ya huyu Mungu tunafanya nini? Tuna amani. Hata kama dunia haina amani, acha dunia ikae haina amani, lakini Mungu aliye ndani yangu amenipa amani. Nitakaa kwenye hiyo dunia kibabe, nitacheka kwa amani, hata kama kuna mambo mengi. Sitatembea barabarani ninalia eti kwa sababu nimekosa chakula nyumbani. Sitatembea ninahuzunika na kuachia watu wajue siri za nyumbani mwangu, siri za kazini, kwamba ninapita kitu fulani, namshirikisha mpagani, namwambia, yani unajua mimi ndoa yangu ina matatizo. Mpagani atakimbilia kwa nani? Mpagani anatakiwa pakie majibu kutoka kwetu. Wewe ni nani? Sikiliza nikwambie. Yesu alijijua yeye ni nani. Hivi Yesu alikufa na miaka mingapi? 30 na ngapi? Alikuwa kijana wa kuoa, si ndio? Kwani wewe uwezo umeoa na miaka mingapi? Ameoa na 27. Mwanangu pale umeoa na miaka mingapi? Unaona umeoa na 26. Mzee Simbeye ndio ameua kabisa. Alioa akiwa na 23. Umeelewa? Yesu miaka 30 ameondoka na 33. Huyu si angeacha watoto. Yesu si angeacha watoto. Angeacha nani? Angeacha piskali duniani. Angeacha watoto wazuri. Lakini alijijua yeye ni nani. Alijua nikioa huyu mke atapigwa huku nyuma mpaka akome. Hawa watoto watanyanyasika, watateseka. Ya nini mimi baba wa watu kuoa? Mimi sioi. Ninajua nililoijia. Alijua aliloijia na mwana kwenda kaondoka zake. Hana hatia, hana usemi. Haja angaliaga sana watoto wako ulionao. Ukishaona mtoto wako, mtoto kama sio wa kwangu, mtoto mimi na ubaya huu nimezaa huyu mtoto. Oh. Haya, alafu ongeza na utukufu wa Mungu ndani yake. Ongeza na upako. Nakuta kako tu. Yaani katoto akakipaka mafuta, akapaka, akapaka, akaeleweki. Mwenzangu wako katoto kale kama katumishi Mungu. Umepewa tu heshima hapo. Haya mwanangu, Mama Sala, naomba ukae rehema, tumehubiri pamoja. Amekaa pale, akaanza kutafuta wanawake. Kutafuta. Akapata. Atakataliwaje HB? Na watoto wa sasa hivi mwenzangu hawaangalii anafanya nini. Wanaangalia anaonekanaje, muonekano. Hey, Mungu tusaidie. Hii mionekano hii. Muonekano. Kakaka kamepita, kamevaa vizuri. Akasema yes. Kumbe hata yeye mwenyewe hajielewi, yeye ni mwanaume au ni mwanamke. Hajielewi. Anaenda kwa anashangaa amepatikana na kupatikana. Mimi nilijua, na ulijua nini? Ndio huyo wa kwako wa kufanana na wewe. Maana wote mmekutana. Samsoni, Mungu wangu. Akaacha kusudi. Akaacha kilichomleta duniani, na ukweli alielewa kwa sababu wazazi hawakumficha. Walimwambia black and white kwamba wewe ni fulani, wewe ni mtu aina fulani. Lakini Samsoni akaamua kujichanganya. Alipojichanganya akachanganywa. Lililomkuta miaka yake, kwani nafikiri Mungu alitaka amuue katika umri mdogo? Lakini afanyeje? Akamuondoa mapema. Yalimkuta.
ya kumkuta. Tembea na nani? Ishi na nani? Ongea na nani? Unaofikiri ni watu wako wa karibu, kumbe sio taipu yako. Hao ndio watakao kuangamiza. Hujawahi kuwa na rafiki afa akakunyang'anyia mchumba wako? Hujawahi kusikia hiyo? Haujawahi kuwa ni rafiki yangu nilimpenda mzuri namfahamu sana, unamwambia kila kitu, unamwambia kila kitu, kumbe mwenzio anaenda kupuliza. Mwisho wa siku anaolewa yeye, wewe unabaki dunga yeye. Mimi nilimpenda rafiki yangu, nilimwambia kila kitu. Ulitembea na mtu ambaye sio wa aina yako. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alitaka kuweka alama ya mtoto. Mungu akamwambia, wewe sijakuitia hapa kuzaazaa duniani na kuondoa mapema. Wewe ni nani? Unaishi unajijua wewe ni nani? Mambo unayoyafanya ni ya kwako, barabara unayopita ni ya kwako. Ndio maana kuna watu wanasema, yani mchungaji anatia huruma, anachoka. Alafu mimi sioni natia huruma, mimi sioni nachoka, kwa sababu niko kwenye nini? Kwenye position yangu. Mwe mchungaji anafunga sana, yani mimi ndio raha yangu. Hivi nimemaliza siku 100, nataka kuzianzisha nyingine. Nataka kutembea hapo. Lakini sasa wewe tia maji, tia maji. Tukisema maombi, mchungaji tuko pamoja. Tuko pamoja mchungaji, nina uzuru mchungaji. Kaona maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni nani nyumbani mwa Mungu? Umeletwa kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Mungu amekuleta kwa ajili ya kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Asante Roho Mtakatifu kwenye hili. Asante. Alhamisi vijana tukutane kufanya usafi. Alhamisi vijana tufanye usafi. Hakuonekana hata kijana. Yaani hata yule mwenye mzigo kwamba niende nikafanye kazi ya Mungu. Hakutokea hata mtu. Walitokea Jumamosi, Ijumaa kwenye mkesha tena saa 3. Walitokea saa 2. Kila kitu kimekaa sawa. Hata kuuliza ni nini kimeendelea, hata kusema jamani tulikubaliana usafi, wangapi wamfanya, hakuna aliyehusika na hajisikii vibaya na dhamiri haimshtaki kwamba hivi nilichokifanya ni nini. Unataka utumishi upi? Kama utumishi wa kufanya usafi wa kusebua hapa unashindwa, utumishi wa kutoa fedha utatoa? Wakisema tutoe 2,000 2,000, 100,000 1,000 utatoa? Hapa tu wakuja tena wasema jioni, haujaonekana. Leo tuna watumishi vivuli. Naweza nikasema tuna watumishi vivuli. Unampa mtu nafasi asimame kwa ajili ya kumtumikia Mungu, hataki. Sikiliza siku utakapomuondoa huyo kwenye nafasi, kwamba hii nafasi ninakuondoa, nampa mtu mwingine, utasikia matusi barabarani. Mimi amenitoa, mimi ameniondoa, mimi. Lakini ni mtumishi kivuli, haelewi anatakiwa kufanya nini kwenye hiyo nafasi, haelewi, ila ameishikilia tu. Hivi sikuchelewesha nafasi. Unaweza ukaambatana na mtu kama huyo. Mimi mwenzenu naitwa faya nyingine, nashindwa, mnanirudisha nyuma. Yani kila ninapokwenda hivi mnanivuta nyuma, mnanivuta nyuma. Kanisa hili lina vijana kuliko wazee, lakini wazee ndio wanaofanya kazi. Mambo yanaharibika na hakuna mtu mwenye mzigo, na hakuna mtu anaelewa chochote. Yani hataki kuelewa. Kijana anakuja tu ni kuswali, akiswali na kusali, akimaliza amina. Kama kuna cha maana anachoenda kufanya huko anakwenda, hana lolote. Vijana rudini, amekimbia. Wewe ni kijana, ni bibi, ni mdudu gani? Umepotea njia au imekuwaje? Kwa nini ndani yako hakuna kitu? Hujijui wewe ni nani nyumbani mwa Mungu? Hujijui wewe ni nani? Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu.
Kulaumu watu, kusema watu, yule yule, kunyosha vidole kwa watu, ndio nafasi yako, ndio ulichoitiwa, ndicho Mungu amekuokolea kutoka dhambini kukuleta hapa. Kuna kitu cha zaidi Mungu amekuleta. Kuna kitu cha zaidi ambacho Mungu amekuleta. Sio hicho unachokifanya. Sio, usifikiri wewe ni mjanja sana unavyovifanya. Sio hivyo. Mungu anapokupa nafasi amekuheshimu. Hajaishiwa watu. Alafu uwezo wa kusimama mimi mwenyewe ninao. Na mnafahamu, ninaweza nikawa mimi mwenyewe mchungaji, nikawa mtunza hazina, nikawa katibu, nikawa mzee wa kanisa, nikawa shemasi, kwa sababu kazi zote nazizifanya. Wewe shemasi umepanga viti leo hapa? Umekuja umepanga viti hapa? Kazi yenu ya kuja tu hapa kwenye kuleta kikapu cha sadaka hapa ndio kazi ya ushemasi? Ndio kazi ya shemasi? Wazee, ni nani anaelewa mazingira yako hapa? Ni nani anajua ni nini kimeendelea hapa? Ni nani anajua? Akina mama, ni nani anajua kwamba kuna kitu kinaendelea? Akina mama, nani anajua alipamba hapa? Mwenyekiti wa mama anajua ni nani aliyepamba hapa? Nani alifua vitambaa? Idara hiyo, idara kubwa ndani ya kanisa, nani anajua? Unajua nini kwa ajili ya huyu Mungu unayemtumikia? Unajua nini? Unajua wewe ni wa duniani. Mimi mstaarabu sana. Mimi siwezi kufagia vumbi litanikuta. Mimi nina mafua, nina allergy. Hiyo allergy unaitukuza eh? Baada ya allergy itakuja allergy nyingi. Allergy atamuita na mwenzie. Una kitu unatakiwa ukipende. Fanya. Hatutaweza kupiga kelele. Ninaweza kusimama vyote na vikatembea. Lakini ni kwa sababu ya heshima ambayo Mungu amekupatia watu. Unapogawa majukumu kwa watu, unapogawa unajua huyu na atamtumikia Mungu kwenda hivi, huyu na atamtumikia Mungu kwenda hivi, huyu na atamtumikia Mungu kwenda hivi. Lakini unapoona kila kitu kimesimama, bado lazima ufanye 1 2 3. Tunamtumikia Mungu. Ni kuase wewe ni nani? Kazi yako ni gani? Unafanya nini? Mwingine hata nyumbani hajijui, anajijua tu mimi ni mke. Mwingine anajijua mimi ni mume. Pole sana. Pamoja na nyakati unazopita, ziishi ndoto zako. Ishi ndoto zako. Kama unajua wewe ni fulani, tembea kwenye hiyo. Juzi niliwaambia vijana, kama unajua wewe una huduma fulani, fanya mazoezi. Wanatusifu sana, ukienda maeneo mbalimbali wanasema Mbagala, Mbagala, Mbagala wana praise nzuri, Mbagala wana praise nzuri. Lakini hamna hata mazoezi. Hamfanyi, hamna hata mazoezi. Kama mngelikuwa na muda hata wa kuomba, mkasema leo praise tutakuwa na mfungo, tutaomba Jumamosi, Ijumaa, tutamaliza Jumapili asubuhi. Tukaamua kuanza kuomba. Kumtafuta Mungu kwa viwango vikubwa. Mnafikiri mngekuwa katika hali ya kawaida? Mngefanya mazoezi. Muwe na mazoezi mazuri zaidi ya hayo mnayoyafanya. Nashukuru kwa sababu mna nia mamoja, mnasikilizana. Hicho ndio kitu kinawasaidia. Hicho kitu kinaweza kikawavusha mbali. Unyenyekevu na utii utawafikisha mbali. Lakini hamueleweki. Kuna namna mnatakiwa muwe. Mnatakiwa mfike mbali. Mwenye ndoto zake, ishi ndoto yako. Na kuuliza wewe ni nani? Wewe ni kuabudu na kutoka? Una kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yako kinachokupa amani ukikifanya? Ni nini? Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Kuna mahali tunaelekea. Kuna mahali tutaenda. Kuna mahali Mungu atatudai. Kuna mahali Mungu atasema na mtu. Nilikupa wakati mzuri.
wa kunitumikia, hukunitumikia. Nilikupa wakati mzuri sana. Kuna wenzetu wako huko sijui wapi huko, hawawezi, wanachaniwa Biblia kikaratasi cha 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 cha, ndio anakiweka kwenye juba. Wamebanwa huko kwenye mazingira magumu, na akisikiwa kichwa ni halali yao. Lakini sisi hatuelewi hii nafasi, hatuelewi hii position. Tuna uhuru uliopitiliza. Mungu atakuuliza, sikukuleta duniani kama mzurulaji wa kuzaliwa Chanika na kufia Mbagala. Hivi mmewahi kusoma siku moja nani? Nini zile zinaitwaga kwenye makaburi wanazosoma wanaitaga nini? Historia ya mtu. Wasifu wa mtu. Hivi mmewahi kusikiliza? Hivi mnasikilizaga zile wasifu? Hivi mnasikilizaga zile wasifu nyinyi wanazosoma watu? Alitoka kijiji cha Ludewa, alimaliza darasa la 7, akaolewa na Simbeye, sasa amekufa Dar es Salaam Mbagala. Yaani hakuna alichokifanya. Alizaliwa, akaolewa, ndio CV kubwa na kufa. Yaani hapa katikati miaka yote hakuna chochote ulichokifanya. Hivi wewe unajielewa? Yaani hata tuseme jamani, alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mwana maombi. Si tujaze tu ile faili pale. Alikuwa mwana maombi wa kanisa fulani. Angalau alizaliwa na kufa. Hicho kitu amekuletea Mungu meli hapa duniani. Kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi. Kutoka Moshi kuja Dar es Salaam. Ndio alichokuletea. Hakuna kingine. Wewe ni nani? Mungu anakujua wewe ni nani. Mungu amekuokoa kama nani? Amekuokoa kama mlokole. Hebu mtumikie Mungu. Fanya kile kinachotakiwa ufanye. Hata kazi zako za mikono fanya kwa bidii. Akina mengi wamekufa, leo wanaishi. Ni kama hajafa. Kuna vitu ameviachia vinaishi. Wewe leo ukiondoka ni nini kinaishi? Sasa hivi na dakika hii na sekunde hii. Sasa hivi, hebu jaribu kufumba macho. Tufumbe macho wote. Ndio tunakufa hivi. Fumba macho. Fumba macho. Aya, fumbua macho. Umetokea ulimwengu mwingine. Umeacha nini? Mwanangu, umeacha watoto. Ndio utacha kusema nimeacha watoto. Na watoto wako nao tumeondoka nao hapa. Umeacha nini? Ambacho kitabaki kitaishi, kitakuwa msaada kwa watu wengine wanaokuja nyuma. Ukifa leo katika mwili, acha vitu viishi. Tamani kuacha vitu viishi. Usife kizembe. Usife kizembe. Sisi ni mashujaa. Hatujaokolewa kwa bahati mbaya. Ndio maana ameokolewa yule, ameokolewa yule, ameokolewa yule, ameokolewa yule, ameokolewa yule. Kwani tumeokolewa? Mbona wengine hawataki hata kuokoka? Hata bibi yako hajaokoka. Hata babako hajaokoka. Hata mama yako hajaokoka. Hata shangazi yako ameokoka. Kwa nini? Ni kama tulivyo hapa. Ndio maana wewe kiongozi, wewe wote ni viongozi hapa. Sio wote viongozi. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Ndio maana ametuokoa, ametuokoa. Huoni nafasi ya heshima hiyo? Alafu unashindwa kusimama kwenye hii position. Hebu jitafute maisha mengine ili uishi. Watu waseme jamani, fulani alikuwepo. Leo kuna mambo yakitokea, watu wanaweka klipu ya Magufuli. Wanaweka klipu ya Magufuli. Kuna klipu moja waliiweka bwana. Yule baba amemuita mama, anamsikiliza kesi. Yule mama analia, anamsikiliza kesi. Baba yule amemsikiliza, akamwambia shughulikia. Wakaweka clip ya pili. Mba. Yule mama analia, ninaomba msaada. Akasema muondoeni huyo anatuchelewesha. Umeelewa hiyo? Huyo anatuchelewesha, muondoeni anatuchelewesha. Huyo alipata muda wa kutusikiliza. Hebu tafuta nafasi. Jitengenezee thamani ya kwako. Hata ukiondoka leo, thamani yako iwe. Tamani kuwa mtu fulani. Tamani kufanya biashara zinazoeleweka, zinazoishi. Tamani kuwa mtu fulani. Jamani, tuseme mwenzetu tulikuwa naye.
Kapotea, kaenda. So what? Alipoenda kwisha habari. Natamani ujijue wewe ni nani. Nyumbani kwako Mungu amekupa ndoa. Mwanangu, Mungu amekupa ndoa. Kuna wenzio umesoma nao mpaka leo hawajaolewa. Hawajaolewa. Kwani wewe ni mzuri kuliko wao? Una sifa zote za kuolewa? Au Mungu amekupendelea? Kule kwenye ile ndoa fanya nafasi ya utumishi. Yani kabisa fanya nafasi ya utumishi. Maana kule ndani kuna makwazo hayafai. Kule ukienda kazini, Mungu amekupa kazi. Kuna wenzao hawajapata kazi. Wewe una kazi. Weka alama kule. Mwambie Mungu nakushukuru kwa hii kazi. Hata siku unaondoka waseme jamani tulikuwa na furaha. Jamani afadhali ameenda, afadhali ameenda. Wachawi wanasema jamani mzikeni haraka asije akafufuka. Hata siku nikiondoka mseme jamani lakini tulikuwa na mchungaji wetu. Tulimpenda, alitupenda. Tulimheshimu, alituheshimu. Umekuja hapa, si mimi bora. Wewe ni bora. Umenifanya mimi niwe bora. Unaelewa hicho kitu? Sijakuwa bora. Mimi ni bora, lakini zaidi sana bora wewe. Unajua kusikilizwa, eh? Unajua kusikilizwa. Unapopewa nafasi ya kusikilizwa usijisifu. Usione wewe wa maana, hapana. Ni Bwana tu. Unapopata nafasi ya kuinuliwa, wewe shuka na kunyenyekea. Utamwona Mungu akikutukuza hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Wewe ni mwimbaji, wewe ni muombaji, wewe ni mama kitulano, wewe ni mama wa watu, ni mama wa faraja, au ni mama wa makwalula kwalula? Ni nani? Natamani ujijue. Alafu tembee kwenye hiyo barabara. Alafu utamuona Mungu. Na utaona watu wa aina ya kwako watakujia. Hata kama ulikuwa huwajui, watafute mwenzako. Wafanya biashara wenzio. Hivi ukiniuliza mimi maembe stereo yanauza mangapi, shilingi ngapi, mimi nitakujibu. Nikikutukana utasema amenitukana. Huyu mama vipi akili yake ananiuliza masuala ya stereo, mimi na stereo tunaendana. Utasema nimekuonea. Lakini ukimuuliza wa stereo atakwambia ya stereo. Tafuta watu wa kufanana nao. Alafu anza kutembea nao. Utaona mambo yako yakienda. Mwenye maono atatafuta wenye maono wenzake. Mwenye maono ya kutengeneza magari hatatafuta wenye maono wa kulima mashamba. Atatafuta wenye. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakupenda sana. Ninatamani kuona ukiishi wewe. Ukiishi wewe. Natamani kuona ukiishi wewe. Ukijijua wewe ni nani, utakuwa na amani sana. Utakuwa na amani. Ndio maana kuna watu wengine wanakasirika. Mwangalie kule, sura yake kama sisimizi, alafu unalia na machozi. Hivi wewe kweli kwa akili zako timamu, Miriam, hivi nikikwambia sura yako kama sisimizi, unaweza ukakasirika? Wewe ni mzima? Hivi wewe ukajifananisha na sisimizi, kama anayejijua atacheka mpaka akae chini. Kwamba yani leo nimekutana na kichekesho. Ati mimi sura kama sisimizi, keke, huyu amekosa vya kusema. Mimi ni mtu mkuu wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nawezaje kuwa kama sisimizi? Yaani jamani, shetani amekosa la kusema. Lakini mtu anakasirika analia na machozi eti ameambiwa sura kama sisimizi. Wewe hujijui. Yaani wewe ni kitu kimoja hatari sana kwenye madhabahu ya shetani.